Tuko hapa kwa ajili ya maonyesho haya ya madini. Kwa kwanza nianze kwa kujitambulisha kwa jina, naitwa Daniel Ndio, ni mkurugenzi wa huduma za udhibiti Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali, nikisimamia sheria kuu tatu ambazo zinasimamiwa na mamlaka, ikiwemo sheria ya usimamizi na udhibiti wa kemikali, sheria inayounda mamlaka na sheria ambayo inasimamia masuala mazima ya minasaba. Kilichotuleta hapa kikubwa ni kwa ajili ya utekelezaji au ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa sheria ya kemikali. Kama ambavyo tunafahamu kwamba uchenjuaji au uchimbaji wa madini ya aina yote ile yanahusisha matumizi makubwa ya kemikali, kuanzia hatua ya uchimbaji ambayo tunatumia kemikali kama ammonium nitrate, lakini vile vile tuna hatua nyingine ya uchenjuaji ambapo tunatumia vile vile kemikali maalum. Nikianza na wachimbaji wadogo, hasa kwa upande wa dhahabu tunao wengi wanatumia zebaki, lakini vile vile tukija wachimbaji wakubwa na wakati wanatumia kemikali mbalimbali zikiwemo sodium cyanide, zikiwemo tindikali au acid za aina mbalimbali pamoja na kemikali zingine. Kwa hiyo tuko hapa kwa neno la au kwa jambo moja. Kwanza tukiwa kama wadhibiti, lengo ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa elimu ambayo ni sahihi kwa watumiaji. Kwa hiyo hapa tupo tukiwa na malengo makubwa, anaweza kusema manne. Lengo la kwanza ni kutoa elimu ya matumizi salama ya kemikali kwa wachimbaji wetu, lakini na kwa umma kwa ujumla wa mkoa wa Geita pamoja na mikoa ya jirani. Lengo ilikuwa ni kwamba uchimbaji wa madini uendelee, dhahabu tuipate, lakini watu wetu wakiwa salama. Na lengo la pili, tunatoa huduma ya moja kwa moja hapa kwenye banda letu. Tunatoa huduma ya usajili wa wadau na utoaji wa vibali kama ambavyo niko matakwa ya sheria kwamba watumiaji wa kemikali wote kwa mujibu wa sheria lazima wasajiliwe, lakini vile vile wanapotaka kuingiza basi wawe na vibali maalum. Kwa hizo huduma tunazitoa moja kwa moja hapa kwa njia ya mtandao. Tuko na printer, tuko na kompyuta, mdau yoyote tunamkaribisha aje hapa kwa huduma hiyo. Kama hajapata usajili basi tutamsajili hapa hapa, na kama atafikia viwango vinavyotakiwa na vigezo vinatakiwa atapata cheti yake hapa hapa kwenye maonyesho haya ambayo tuko Geita. Lakini eneo lingine la tatu, tunatoa elimu vile vile kwa shughuli zingine za kwetu ambazo tunazifanya kama mamlaka. Tuna shughuli zingine zaidi ya kusimamia sheria ya kemikali. Tuna shughuli kubwa za uchunguzi wa kimaabara, tukichunguza sampuli mbalimbali zikiwemo za madini, zikiwemo dawa za kulevya, zikiwemo masuala mazima ya mauaji, ubakaji na masuala mengine yote ambayo yanahusisha jinai tunafanya. Lakini vile vile tunachunguza masuala ya usalama wa vyakula, usalama wa mazingira na sampuli zingine zinazohusu labda masuala ya afya mahala pa kazi. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kutekeleza hayo, na sisi tuko tayari kuwapa au kutoa huduma kwa wananchi wa Geita kwa kadiri ambayo tutaweza. Tuko hapa siku zote ambayo tutakuwa hapa, na huduma zote ambazo ni za kutolewa hapa kwa alivyosema sasa za usajili tutazitoa hapa. Tungeomba kila mdau aji hakikisha kwamba amekamilisha matakwa yanayohitajika. Tuko Mwanza lakini tupo Geita. Ofisi yetu iko soko la dhahabu Geita. Kwa hiyo kutupata sio kazi ngumu kiasi hicho. Lakini vile vile kazi yetu au shughuli zetu za usajili wa dawa kemikali hazihitaji mtu atembee kwa mguu. Una mtandao wako, unaingia kwenye mfumo, unaomba kama unaomba kusajili au kama unaomba kibali, kokote kule uliko tutakuhudumia na kibali utakipata kokote kule uliko bila kulazimika kuja. Lakini tunajua tuna wadau wengine ambao yawezekana kupata changamoto ya mtandao. Hao basi tunawakaribisha kwanza kwenye banda ile yetu ile hapa karibu sana, lakini vile vile tunakaribisha kwenye ofisi yetu kwenye soko la madini Geita.